Katika jina kuu la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Ukiwa umesimama hivyo tu, nataka tuweke mikono yetu pamoja, tumpokee Apostle Titus Kiange. God bless.
Amen. Come on, if you're clapping for Jesus, you better clap it. You better do it better than you're doing. He is a good God. Hallelujah. Let's appreciate this man. He's a good man. He's a good man. He's a good man. Definitely, I'll sip so that I may encourage him. It's good to encourage people. I mean, how can a grown-up bring water and you don't take? You need to sip. Praise the living God. At least you need to sip. And for the purpose of encouraging him. Amen. And for the purpose of fulfilling a scripture. Amen. For the Bible says that you shall drink water by measure. So this is the water we drink by measure. The Bible says you shall do what? By measure. Hiyo inaitangwa measure. When we got saved tulikuwa tunafikiri hii kitu wahubiri wanakunywanga wakiwa mbele mbele ndio inawapea moto. Amen. Lakini tunashukuru Mungu. Sasa mnakaa aje? Si mkae hivi kuhubiriwa kuhubiriwa. Ambia wenzako kaa kuhubiriwa, acha kukaa hapa hivi. Unakaa unaingia kwa kanisa na unakaa kuhubiriwa. Amen. Ah, hallelujah. Yeah. Ambia wenzako nini, relax, ukae kuhubiriwa. Acha kukaa hapa unakaa hivi hivi. Ukaa ukae kuhubiriwa. Unapaswa kukaa kuhubiriwa. Yaani vile tu unakaa mhubiri akikuangalia hivi, anaanza kuchomoa mistari. Bwana, unajua kuna watu na ujihadhari sana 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 kama umekaa hapa mbele mbele, ujue hii ibada ni ibada serious. Kwa hivyo ukikaa hapa mbele mbele unasemanga imeni, hata kama unasikia kuna point unasema imeni. Yeah, hallelujah. Yeah, kwa imani. Otherwise naweza kukutoa hapa, nitoe mtu pale nyuma nimlete hapa. Mwenye ako na roho ya kikanisa, roho ya kuencourage mhubiri. Bwana, unajua kuna watu wengine wanakuanga na roho nyingine ya kisilani. Jamaa tu amekuangalia. Unahubiri, unahubiri, haleluya. Hapana, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako kuwa na roho ya kanisa. Unakuwa na roho ya kanisa. Roho ya kanisa ni roho ya kusikia furaha furaha, kusikia raha raha. Amen. Huoni vile mimi nimejienjoy? Na bado nimesoma mstari moja tu. Nimesoma mstari moja tu in the book of Ezekiel ya kwamba ukunywange moja, ukunywange maji in measure. Yani unakunywanga tu, unakunywa, unakunywa, unazunguka, unakuja tu, unatumia hiyo maandiko, unakunywa. Hallelujah. Unakunywa tu. You're just taking water by measure. Amen. Praise God. Sababu Biblia inasema rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Ukiona kitu inarudiwa mara mbili, iko sawa. Amen. Kwa kule tukisomeshwa na tukisomesha theology tunasema huwezi build, huwezi jenga doctrine na kitu moja kama mstari moja ulisoma. Hapana, lazima ujenge jenge. Kwa hiyo ukiona kitu inarudiwa, eti rejoice in the Lord. And again I say rejoice. Na unajua kurejoice kwako haitegemei na your neighbor. Lazima ukuange na tu system twa kukufanya urejoice in the Lord. Yaani hivi tu mpaka watu wanauliza wewe uko na kitu ya kufurahi? Ile vituko yote tulisikia umepitia, bado unafurahi. Unawaambia chenye kinanifanya nifurahi. It is not coming from without. It is coming from within. Are you understanding now? Sasa tumeanza kupatana. Kwa sababu kuna watu wako na kisirani, roho ya kukukasirisha tu. Anakaa tu kukasirisha, eti mnakutana na mmepitana na anaendelea yaani tu anataka ukachi makasiriko, si ukatae. Ati unaingia kwa ibada kama hii, hakuna mtu amekuambia uko beautiful, hakuna mtu anakuambia uko smart. Mimi sihitaji uniambie smart.
Nilinunua hii suti kwa sababu nilivaa nikaona niko smart. Si kama tunaelewana. Wewe unakaa hapa kukufa kufa. Yaani unakaa hivi kuishiishi. Yaani kwa sababu ulienda saluni ukatoka hakuna mtu hata boyfriend haoni nywele. Wewe nyamaza. Ulipoenda ulikuwa unasongwa kwa ajili ya boyfriend ama kichwa ni yako ama ni yako ni yake. Wewe wacha kukaa hivyo. Kaa kikanisa. Tokea, jiangalie kwa kioo na useme wanaweza kuwa hawajasema lakini ninajisemea kabla ya wao kuliandikwa ya kwamba I am fearfully and wonderfully made. Wanaweza kuwa wanasema eti niko na makengeza. Hiyo makengeza ndio inanifanya ni qualify nikuwe fearfully and wonderfully. Wacha madharau. Unaponiangalia hivi unaona Mungu aliniumba akiwa na speed. Huo ni Mungu alichukua time mpaka make kuwa darker than wewe, akaongeza chocolate zaidi. Ati wewe unajua ningekuwa mweupe kidogo. Huo weusi ndio unakufanya outstanding. Ndio unaona hata malaika akitumwa kwako hawezi kukupita. Kama unataka kutoboa kwa hii maisha, appreciate that God has created you differently. Huwezi kaa hii maisha self esteem imeisha. Eti kwa sababu kijana mkiwa form 2 hata alikuwa na pepo sheitani, alikuangalia ukienda dom akakwambia na hiyo miguu. Mpaka saa hii ukitembeaga unasikianga sauti ya mlevi na hiyo miguu, miguu ya nani? Unaona watu wanakaa kwa ibada, unashangaa huyu mtu amefinyiliwa na sheitani gani? Kumbe ni sauti ya mtu akiwa form 2. Mtu akiwa eti kama mtu kalikuangalia hivi, mlipitana, anakuambia you are good for nothing. Nani? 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 Mimi I'm not good for nothing. Jina yangu imeandikwa kitabu iko huko. Yeah. Na wewe hata unaniangalia hivi na sijui kama iko yako iko. Eti mtu anakuletea madhunguzi to hapa. Anaanza kukuambia oh, sijui nini. There is nothing I will ever do to improve. What God did, hiyo iko sawa. Iko sawa. Ni wewe tu unaenda kutafuta kiatu mpaka inakuangusha, unavunjika ngoti. Kwa sababu unataka kuongeza futi moja. Mimi sisemi kuongeza ni mbaya. Ukitaka ongeza, ongeza. Ongeza uongeze kope. Ongeza uongeze kile utaongoza. Hey! Lakini ninajua ya kwamba kabla sijaumbiwa kwa tumbo ya mama yangu, nilipokuwa mtu wa mataifa, naweza kuwa sina mwili mkubwa, lakini mimi ni wa mataifa. Naweza kuwa si mrefu, lakini ni wa mataifa. Hey! Waliniambia nywele yangu haikuwa imeiva, lakini ni wa mataifa. Yeah. Yeah. Tu alikuwa ananiambia nikiwa kijana, wewe tuondoke hapa na nywele ya woria. Sasa hiyo nywele ya woria ndio wazee wote wanaitafuta. Maana hii yangu tu nikichukua tu mafuta nikipaka hivi inakaa kama iko na kwa kaa. Kama iko kaa. Sasa ndio hiyo wanaenda kulipia wafanywe. Mimi nilipokuwa kijana walikuwa wananikuta natoka hapa na nywele inakaa ya woria. Sasa hiyo nywele ya woria wanaenda kuspendi pesa wapunguze uzee. Mimi sipunguzi. Mungu alijua akanipea inakaa ya woria. Kimapema mapema. Haja kucomplain. Hiyo kitu wanaona wanakuonea nayo. Hiyo ndio Mungu ataitumia ifungue mlango. Yeah. Hiyo. Unafikiri ati sisi tukoje? Uliza huyo mtu tukienda Pakistan wanga wanatushika. Can I touch you? Hapo ndio una realize haja.
Kumbe I'm fearfully and wonderfully made. Kumbe I'm fearfully and wonderfully made. Huwezi kaa hapa hivi. Huwezi endelea hivi. Imagine nahubiri, unauliza na usomi mstari. Mstari naenda kumaliza ibada saa hii. Ni ibada namaliza, naanzanga hivyo namaliza hivyo. Huyu kijana ametolewa wapi? Nimemaliza kufanya mtihani wa nini? Lakini yetu ilifika ikiwa intact. Sio kama tunaelewana. Unajua ile kitu nimegundua inaharibu watu ni hii kukua ujielewi wewe ni nani. Unashukishwa na vitu haina maana. Mtu alisema, huyu aliniambia, huyu aliniandikia. Endeni muandike. Muandike nini? Kwani ni nyinyi mna approve watu? Haya. Eti umekuja hapa unakunjana uso kwa sababu uliachwa ama uliachana. Sema kwani aliona nini? Aliona ile aliona. Na yeye Yesu aliona ile aliona akaniokoa. Nini? Unanipenda miezi 6 na unaanza kuleta vituko. Yesu amenipenda milele. Upendo wako ukiisha, wa Yesu hauishi. Kuna upendo hauishi. Wewe huwezi kuja kwa hii ibada na unakaa hivi kufinyiliwa. Eti kuna kaupendo kaliisha. Ako kaupendo kalifanya vizuri kakaisha. Hata kalikuwa kamekukandamiza. Kaisha kakiishanga. Ingia kwa upendo wa Yesu. Hata mwimbaji wa wimba wa wimba, upendo wa Yesu wanishangaza, hakuna mwingine fanana. Alijua hii ingine ni ya manipulation. Kaleta hii upendo ya Jesus. Upendo ya Jesus, mwambie mwenzako niko na upendo ya Jesus. Cha kuniletea hapa. Imagine hiyo ni ya kuwatafuta, ni ya kuwatafuta. Kabla hujahubiria watu kwanza unawatafuta. Unawatafuta wako wapi? Natafuta. Nikutafuta na kutafuta. Ndio ni kukushika. Hiyo unasema huyu mtu hajui chenye anahubiri nini? No. Ni ujuzi niko nao. Sitaki kushinda hapa ni kukudunga dunga, ni kutafuta mshipa wa kuweka. Nataka mahali nitadunga hivi, hapo ndipo mshipa. Umewahi enda kwa daktari? Hiyo yote unasikia ni kuwa niko ninaelewa. Hiyo yote unasikia nifanya. Bado sijadunga chochote. Hata ndawa sijaweka. Niko hapa tu. Kunja. Ndio unaona bado umesimama. Umewahi mtu nataka kudunga sindano. Amekudunga huko, amekudunga huko. Mwisho amesema wacheni tutafute the main one. Hapana. Kama ni main one anzia na hiyo. Wewe mwenzako sina time ya kudungwa dungwa. Nataka kama nikudungwa nidungwa mara moja. Kaingianga kakiingianga. Hebu inua mikono. Unakaa kuhubiriwa sasa. Nilikuwa natafuta hiyo smile. Nani alisema huwezi smile? Si unaona? Si unaona? Mimi siwezi simama mbele yako ukose kusmile. Hata yule mnajuanga hii kanisa achekangi. By the time nimalize, huyo ndiye atafanywa asha. Hapa utatoka kwa hii bado uende ulize mtu kwani unakuanga hivyo? Unamuuliza aje? Ai we, vile nilikuona kwa hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua, ngoja usinue, weka chini, weka chini. Weka chini. Hakuna haja ya kuhukumiana. Hakuna haja ya kuhukumiana, tuko mbele ya uwepo wa Mungu. In case uone mtu ainui mikono, usimlazimishe. Usimlazimishe. Ni rally tu ya politicians. Mikono yote inapaswa kuinuliwa. Ni rally tu ya politician, mikono yote. Lakini tukikuja kwa kanisa, kwa ibada, sio mikono yote inainuangwa juu. Maana imeandikwa, wanaume waabudu Huku wakiinua mikono mitakatifu. Kwa hivyo ile mikono inaruhusiwa kuinuliwa. Usihukumu mtu. Wewe ukiona mtu mikono yake hainui, wewe jijazie hii mikono. Unajua hii vitu mnabishana bishana. Mimi hapana. Mimi naangalia tu. Naona vile huyu na huyu mikono mingine anainua inakwamia hapa. Maana kuna ile vitu inaivuta. Anajaribu kuinua kitu inamuuliza ukumbuki Wednesday? Anajaribu kuinua. Ingine namwambia haki hata wewe unainua na Tuesday. Lakini wale ambao ni wana wa Mungu, Biblia Paulo akaandikia Timotheo akamwambia eti watu waabudu Mungu huku wameinua mikono, sio mikono yote, mikono mitakatifu, mikono ile ya vijana wameshindia juma yote wakishikashika wasichana, hiyo haiinuki. Ile mikono ya wasichana wameshindia wakiambia vijana I also appreciate you, hiyo haiinuki. Lakini ile mikono mitakatifu, mikono ambayo imeoshwa kwa damu, pasipo na pakiwa hakuna kuhukumiwa. Hebu tuinue mikono. Hata ukiona wife hainui, wewe usimhukumu. Wewe usimhukumu. Wewe usimhukumu. Weka mikono chini kwanza. Mimi sitaki muhukumiane. Kuna mzee ya huko kwetu ya kanisa, mzee ya huko sio kanisani kwetu, huko karibu na kwetu. Kwa hii kanisa, na ni mzee ya mbele na imekaa miaka mingi kwa hiyo kanisa. Akapita mhubiri kama mimi. Akahubiri kwa ile kanisa dakika chache kama hizi nimehubiri. Akauliza nani kwa hii kanisa anataka kuokoka? Yule mzee akainua mkono. Mzee yule amekuwa amekaa karibu na yeye, akarudisha. Akamwambia kunaulizwa wale wameokoka. Hata yeye mhubiri maana anamjua. Akaona ni kama haijasikika. Akarudia tena ya kwamba anaita watu wa kuokoka. Kumbe hata pastor ameona. Mzee akainua mkono tena. Pastor akamwambia anauliza wenye wanataka kuokoka. Mzee akaambia pastor, nimesikia na nimeelewa. Yule guest speaker akasema mikono yote iwekwe chini. Ninauliza wapendwa, yule mtu ambaye ako hapa na unasikia haujaokoka na unapenda kumpa Yesu Kristo mwana wa Mungu wa pekee maisha yako, uhai na nafsi yako, akuokoe na andike jina lako katika kitabu cha uzima. Yaani wewe unapojiangalia unaona wewe ni mtu muovu, mtu ovyo, inua mkono. Yule mzee akainua. Yule guest speaker akaona. By the way, these are true things. These are true. Hii si ile nini ya eti fisi na sungura walienda kulima. Fisi na sungura hawawezi lima. Mmoja ni nyama ya mwingine. Hii ni true. Sasa huyu guest speaker, unajua wazee saa hiyo wamefunga macho lakini wamefunga jicho moja. Wanaangaliana hivi. Akasema kama umeinua mikono na uko serious, unamaanisha chenye unafanya, tembea hapa mbele. Yule mzee akatembea. Ai, hiyo ibada hata ikiisha, kuna mtu alikuwa anasikana na mwingine. Ibada iliisha mzee akipeperezwa hivi, akipelekwa kwa ofisi. Akaenda akaulizwa, unaweza tuweka aibu nyingi namna hiyo aje? Umekuwa mzee wa hii kanisa miaka hii yote, unamaanisha unakuanga haujawahi okoka? Yule mzee alikuwa Mkamba, akawaangalia hivi akawaambia na Wakamba na Kikamba, atumia ekaini mwatabi Mundu ni wewe Yesu. Akamwambia hivi, wazee wacheni niwaambie, mtu ndio huwa anajijua. Hiyo point ilikuwa nakwambia, ukiona mtu mnajuana na mikono ainui, tafadhali jua mtu na wewe usihukumu mtu, wewe tu kaa ukijuanga mtu ndiye anajijua. Haya, haya, haya. Hebu tuinue mikono. Ai, mikono mitakatifu Bwana ndio hii. Bwana, ona hii mikono, hii mikono, mikono imeinuliwa. Mikono imeinuliwa mbele zako, mbele ya uwepo wako. Hey! Enzini mwako Jehova, tunakutangaza wewe ndiwe mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Mikono yetu twainua tukielekeza kwako, tukisema wastahili ibada na sifa na adhama zote ni zako. Umetukuka milele na milele. Kando na wewe hakuna Mungu mwingine. Hebu hiyo mikono ikiwa hapo, fungua kinywa chako na unene na ndimi kwa sekundi 30. Jekropelastarianda kabusa makatalo zaganda ribakota prekantose zeprekatalia za zopolo bakanda yakata tatombe kopola entro peloste prekanta ribazota. Hey, shaliza lia zalia erabakata la maganda. I decree and declare this is the day that the Lord has made, and every man here and every woman shall rejoice and be glad in the name of Jesus. Say amen. Kama una furaha sema haleluya. Haleluya. Basi unaweza kukaa chini. Unaweza kukaa. Unaweza kukaa. Sitakuhubiria kwa muda mrefu. Nitakuhubiria kwa muda mchache. Kisha nikuombee maombi mafupi ambayo yatatumika kwa miaka 20. Tatumika kwa miaka 20. Mpendwa mmoja, hii ni kukuencourage unisikize vizuri. Unisikize. Hata ukiona hiyo ujumbe ni kama haikukai, sikiza. Ndugu mmoja wa kule kanisani kwetu, huyo ni wa kanisani kwetu, anaitwa Joshua. Saa hii ni pastor. Nilihubiri ujumbe mmoja kwa ibada siku moja. You cannot die if you have a vision. You cannot die if you have a divine dream. I say you cannot die. Death cannot accept you. Lakini alikuwa kwa hiyo ibada. Ikawa yeye haelewi ni nini hii inahubiriwa. Around 9 months later, 9 months later, akiwa mahali kwake kwa biashara, wakora wakaingia wakikujia pesa, wakampiga risasi, ikaingilia hapa, ikatokea hapa kwa thigh, na akawa ni wa kukufa. Nilikuwa nahubiri mahali kunaitwa Chuka. Kabla sijafika Embu, nikapigiwa simu, nikaambiwa kuni kubaya, nani amekuwa short, na nikasema akimbizwe, akimbizwe, tukutane na yeye Aga Khan ama anywhere mahali anaweza pata usaidizi. Nikaambiwa hapana, ni mbaya, kile kinaweza fanyika ni afikishwe mahali kwa haraka sana. Akakimbizwa Machakos level 5. Sikujua nilifika Machakos namna gani, lakini nilifika. Nikaenda nikakuta kuna watu wanalilia huko, wengine huko. Waliponiona wananijua, nikaingizwa haraka haraka, karibu bishop, this, this, this. And I found the young man lying there. I spoke to the lead Doctor. And he told me this will take around 8 hours, 10, 8, 10, because we have to correct a lot of things. I asked them, can I make a prayer? They said, oh, why not? But make it short because he's not in good shape. I said, short or long, prayer is prayer. I closed the room and I prayed. The man is not speaking. The man is like, he's there, he's here. Anyway, the process went on. Later, he gave us a testimony. He is alive. He's one of our pastors now. But he gave us a testimony. He told us he traveled and he saw himself and he could tell, here is heaven. Hapa ndio mbinguni. Hapa. Hapa ni mbinguni. Alituambia alifika. Akaona kabisa hapa sasa. Hapa ndio mbinguni. Lakini akaangalia chini. Chini. Akaona kamstari akaonekani vizuri. Na akasikia sauti inasema, mtu akivuka ako kamstari, wanga ameingia mbinguni. Si jehanamu yake ilikuwa mbinguni. After that voice, he heard me. This is a preaching I had made 8-9 months earlier. He heard my voice. If you have a dream, you cannot die. If you have a divine vision, you cannot die. Suddenly in his spirit, akaanza kuona maono ambayo amekuwa nayo ya kujenga an empire, ya kufanya vitu, ya kufanya vitu. Akaanza kuona hiyo. Akasema, how am I dying? Nakufa aje? Na niko na maono, na niko na ndoto. You know what? Aliamuka hivi, akajikuta hospitali. Hapo ndio nilijulia. Ukiwahi sikiza mhubiri ambaye amepakwa, hata kama unasikia ana point, hata kama unaona hajaomba vizuri, wewe sikiza. Maana 9 months later you can hear me. Na ni ukweli. Si umwambie mwenzako kuna ukweli hapo. Kuna ukweli wapi? The anointing that breaks the yoke. Upako unaovunja nira. Maana kuna upako huwezi vunja nira. Kama mwingine ulikuwa na dada mwingine tulifanya kazi na yeye miaka ya 90s. Tukaenda shule inaitwa St. Valentine. Na mtoto msichana amelalishwa na pepo, amelala kifudifudi, amelala na tumbo. Tukakaribia kuitoa. Msichana amelala na tumbo na hatuoni. Pepo ikaanza kucheka ndani yake. Ai, hata na wewe nani unakuja kututoa? Ya. Tukauliza hii pepo imejua hii jina namna gani? Tukamuuliza dada, dada, kwani unaishije wewe? Kwani wanga unaishi namna gani? Kuna shida. Tukaachana na huyu, maana huyu tunajua tutatoa. Tukaona tutoe kwanza huyu ambaye tumekuja na yeye. Kuna upako unaovunja nira. Kuna upako ambao unakusaidia. Nilikuta siku moja niko mahali kunaitwa Sumbawanga. Sumbawanga ni sehemu fulani ya Tanzania. Unaonanga waganga huku wakiandika mganga kutoka Sumbawanga. Hata kama ni wa hapa Meru, anajua akiandika kutoka Sumbawanga, watu wataitikia.
Ndio naona uchawi wa hapa Kenya mimi siuongopi. Uchawi wa India nimekuwa huko, hata huko ifikii. Kuna mahali niliona uchawi. Mahali kunaitwa Tanzania. Kwanza Sumbawanga, ya pili Tanga, na mahali ya tatu ni mahali kunaitwa Kongo. Niliona uchawi. Hii hapa kwenu hata ukuje una nguo, hata nakuombea nikiwa naangalia pande hii. Hii haiwezani. Tumenyamana na wazee wenyewe. Mungu ametupatia ushindi. Sumbawanga ndio niliona, maana wazee hawajafanyiwa chenye wanataka. NGO inachimba well kizima. Wazungu wameambiwa hapa hamwezi fanya kazi namna hii. Hawataki maombi na hawataka utamaduni. Wakaweka roli, wakachimba, krrr, krrr, wakafikia mahali wamepima kuambiwa. Badala ya maji kutoka, kunatoka vyura in hundreds of thousands, vyura. Sasa ile kitu ya kushangaza ni vile chura inatoka, na sio chura katoto, ni mzee, yani ile kubwa. Vile inatoka na inatoka kwa kale kasehemu kanapaswa kutokea maji. Vile inakuwa pa, pa, mpaka mnakimbia, vyura inajaa. Kunakaa kama Misri. Lakini hiyo haikushtua sana. Nilipofika nikaambiwa wewe utahubiri kesho kutwa. Kaambia ni sawa. Mkutano ilikuwa ya 29 days. Nimefika hapo kuanzisha anzisha. Kaambia ukweli. Mhubiri wa kwanza. Hizi ni zile vitu mnafikirianga kama ni sinema. Alichapwa kwa madhabahu akaenda kusalimia Mola. Mhubiri. Wapi? Hii michezo mnachezanga hapa huko haichezwi. Haya. Hapa. Hawa watu hata kuwaombea hapa wasitu nini? Ni kuwatafutia mission kama hiyo tunaweka kwa basi. Tunaenda nao. Shetani, si Mungu, shetani atatuchagulia wale wa Mungu na wale wake. Ataseparate. Mchana mkiwa mnaamuka hivi. Mhubiri wa pili alikuwa mwinjilisti kutoka Dar es Salaam. Akasimama kwa madhabahu wapendwa. Mkojo ikaanza kutoka kama maji ya mfereji. Inatoka haizimi. Mkojo. Umewahi ona mtu amekojoa dakika 15? Maji inatoka tu na haizimi, inaenda tu. Kachukua tu notebook na Bible yake ya Kiswahili. Nilikujiwa na wazee. Bishop Chombo akiwa mmoja wao. Akakuja. Hata hawakubisha, waliingia. Hata hawakuniita pastor. Madharau itaisha. Akaniuliza, kijana, kuko hivi na hivi na hivi. Saa hiyo madhabahu haina mtu. Madhabahu haina mtu. Enda anu wasema wanu mataona zindu. Watu wanakimbilia vitu kwa sababu hajaona ingine. Hakuna mtu kwa hiyo madhabahu. Madhabahu imeachwa. Imejiheshimu yenyewe. Kijana, utahubiri. Nikaambia, wajeni nifunge tai. Umewahi itwa kwa madhabahu na mwenye anakuita hayuko kwa madhabahu? Wapendwa, Bwana asifiwe. Amen. Basi tuache hayo tunayopita. Yesu ni mwema, Mungu anafanya mambo makubwa hapa. Tunataka kuwaletea mhubiri kutoka Kenya. Hapo ndipo kinaelewekanga ni nani nani. Naeleza juu ya mafuta, upako. Upako huu utaupokea leo na utaenda na upako kwenu. Kuna vitu utaenda kuharibu kwenu. Na mimi kama vile nilivyo mtumishi wa Mungu, na nitakapokuwa nikiongea hapa, Kuna vitu itaanza kuvunjika kwenu. Ukiwa hapa, ukiwa umenyamaza. Ukiwa umenyamaza. Na utakuja na ushuhuda kesho. Utasema ulipigiwa simu, ukaambiwa kulienda hivi. Aja. Unajua kwa nini nakuambia hivi? Kwa sababu mimi najua wewe umezoea wahubiri wa michezo. Ndio unaona nakuambia hivyo. Ndio mchezo itaishia kwa hii ibada. Na ni kweli. Asiharakishe tufike hapo. Si tumeshafika. Sijui kama tunapatana. Hakuna haja ya kufanya sarakasi nyingi. Ya nini? Sasa kuna mstari mmoja huko Isaya 10 mstari wa 20 na ngapi wale mnasomanga Biblia? 27. Na wanga inasemanga hivi. Otuko kwa mikono. Twende kwa anointing. Tusome hapo. Sema, soma 1 2 3 read. Sema kwa jina la Yesu. Leo ninapokea mafuta. Na hayo mafuta napokea leo. We, na mafuta sio ile iko kwa chupa. Hiyo sikupaki. Na kuintroduce kwa mafuta ingine. Hii mnabebanga na handbag inaweza potea. Ati unaenda unauziwa kachupa ya shilingi 20, 500. Kwani ulipelekwa shule wapi? Some parents should really regret why they took people to school. Unapelekwa shule unasomeshwa mahesabu na economics. Halafu kitu ya shilingi 20 unaenda unauziwa 500 na bado unanunua. Akili iko wapi? Yapo mafuta ambayo Daudi anasema he anoints my head with oil. Hayo mafuta hayawezi potea na hayawezi ibwa na iwezi fanywa nyepesi. Ni nini hii kitu inaitwa nira? What's a yoke? A yoke is a satanic instrument of oppression used to limit a person's growth. A yoke ni chombo cha kishetani ambacho kinazuia kukua kwa mtu ama kuinuka ama kutimiza malengo fulani ama kupenya. It's an instrument ya kishetani ambayo inazuia watu wasipenye. A yoke is an entering barrier. Sisi zote hapa ni wa Afrika, wengi wetu, isipokuwa wale wanaangalia kule. Na tunajua nira ni nini. Sana sana mimi na pastor wenu tunaelewa nira ni nini. Ndio unaona sisi tukihubiri mambo ya nira tunaelewa. Nini? Kwa sababu tukiwa vijana tulifunga ng'ombe. Peter Nzilo, Kabo, Uka Njoki. Ya. Ng'ombe bando hii, ng'ombe pande hii. Ya. Inawekwa hapa, inafungwa hapa. Inawekwa pale, inafungwa. Inaambiwa tu hii. Kuja. Sasa hii kitu imewekwa ya nini? Ndio isiende huku na huku. Si kama tunaelewana? Ndio ilime mahali tunataka ilime. Na ikishawekwa hiyo nira ni mtumwa. Nira ya kishetani ni utumwa. Unakuta mtu ni huyu angeinuka, lakini tunashangaa kwa nini hainuki? Tunapochunguza na darubini za kiroho tunakuta ni nira aliwekewa. Kuna nira. Definitely tunaishi nyakati ambazo mtu anakuambia hapana, ulipookoka kila kitu ilimalizika.
Yesu alisema imekwisha msalabani, na kweli alisema hivyo. Na alisema. Lakini unapoangalia unakuta mtu amebebeshwa nira fulani. Nira. Nimewahi ona ndugu anatoka kwa kuokoka hata hajielewi. Anaenda anachukua mke mwingine. Na akishachukua na akishadunga yeye mimba, anashtukia, si nilikuwa nimeokoka. Tunapoenda kutafuta tunakuta ni nira ya kuoa wake wengi ndio inamtatiza, na haijawahi vunjwa na mtu yeyote. Hakuna mtu. I know of a family of 6 sons, five sons. Ni example nakupea ndio uelewe nira ni nini. Baba yao ni mzee sana, alioa. Nataka uelewe, ni mfano napeana na ni wa kweli, maana ni familia naijua. Alioa mke wake akiwa na firstborn. Firstborn akakua akawa mtu mzima. Alipoenda akaona msichana wa kuoa, akamuomba urafiki, akagundua ako na mtoto. Second born akaenda akaona msichana wa kuoa, somewhere somehow akagundua ako na mtoto. Third born, it is only the last born who has escaped, and is because I niliangalia nikaona hapa kuna nira na hawa watu hawaijui. Mtoto wa yule wa kwanza nilimuongelesha mimi mwenyewe, was taken advantage of by another young man, and that very night the girl conceived, so that the pattern can continue, that the mother was married with a child out of wedlock. The daughter becomes a victim of the same. She visited, she was taken advantage of, she became pregnant. I handled the case. I helped her. What did I see? Nikaona hii familia hii kuna bondage fulani. Kuna yoke inaitwa nini Kiswahili? Kuna nira, lakini hawaijui, hawaielewi. I have seen, I helped another brother. He is working with one of the county governments now. The elder brother was a lawyer, very brilliant man. The other one was working with a certain university, very sharp guy. The other one, when this brother alipofikisha miaka 47, akivuka aende 48, akiwa mtu mkubwa kwa serikali, kazi ikakatika, vituko na vitisho, hivyo hivyo tu, kazi, mabarua, yani nothing, nothing. We went to pray. And I told him, don't worry, we are praying. We prayed. We prayed. God opened his eyes. You know what? He found out when the first born, who is a lawyer, even now, when he attained 47, 48, he lost his status. Hata mabarua yake ya kupractice, serikali ikachukua because of reasons zenye hazingeelezeka. The second one, alipofikisha umri, ni macho yake ilifunguka, akaona wote his brothers now alikuwa ameingia na alikuwa amelose. Akaita mkutano wa family na akasema kila mtu akuje kwa family, kwa hiyo mkutano, mpaka mama yake, baba yao aliaga. Everybody attended. I'm not giving you stories, I'm telling you things that I've seen. Akakuja mama akasema mkutano imeitwa na nani? Kwa hivyo kijana akasimama akasema, there is something that has happened to me, as you all know, a few months ago. And as I was praying, God revealed to us. Akasema yule ndugu yetu mkubwa alipofikisha this age ndio alifukuzwa kazi.
Huyu mwingine wamekaa tu. Unajua aliposema wa kwanza, kabla hajasema wa pili, wote wakaangaliana, because ndio akili zao zikafunguka. Haja, we all lost jobs at that age. Akasema, and that's why I've called this meeting, so that we can pray and if possible give a sacrifice, give an offering for the healing of our family. Ladies and gentlemen, as I speak here, my brother is occupying an office somewhere in one of the counties, a very prestigious office. His brother, as I speak now here, has been reinstated and is practicing again. The other one is working. I am telling you, me, there are things I don't argue with because I know how practical they are. This is the reason why the Bible says in the book of Ecclesiastes, I have seen an evil is an error. Wakati unaona Bible inasema ya kwamba nimeuona uovu. Uovu wa aina gani? Ya kwamba watumwa wako juu ya farasi. Watumwa wanatembea na farasi, huku ma princess wakitembea miguu. Sijui kama tunaelewana. Mtumwa ako wapi? Juu ya farasi. Na prince, kwa kawaida nani anapaswa kuwa kwa farasi? Lakini inasemekana is an error, is an evil, it is wicked. Haja, mnaniangalia aje kama naongea vitu iko mbali? Haya basi, wacheni tuongelee maandiko ingine. Wewe toka Ecclesiastes, toka iko, toka huko. Watafutie maandiko. Unajua kuna vitu watu hawajui. Kuna vitu watu hawajui. Ndio naambianga watu, it is good to work hard in life. It is good, but it is better to know and to be conversant with the terrain of the spirit. Mambo inapelekangwana aje huko kwa roho. Hebu wawekee maandiko. Hiyo Bible yako iko na kitabu kinaitwa, uko na kitabu, hiyo Bible yako iko na kitabu inaitwa Esther. Iko. Umeiona? Esther. Si Esther na Mordekai na Haman. Iko na hiyo kitabu. Sio ya Haman, ya Esther. Lakini Haman iko hapo. Hebu weka chapter 2. Na utafute mstari wa mwisho. Ni mstari namba? Hebu weka hiyo. Hebu someni nyinyi wote. Hebu weka 22 ndio washike. Weka. Mnaelewa na hii story? Si story yenyewe mnaielewa? Si ni Mordekai amesikia mambo mfalme anauawa. Si tunaelewana? Na akatumana Esther akaambi, we na nyinyi mnakaaje? Akatumana Esther akafanya nini? Akaambiwa. Sasa the matter became known to Mordecai, who told Esther the queen. And Esther informed the king in Mordecai's who? If the Bible you are reading is yours, underline that word, Mordecai's name. That's very key. Mordecai's name. Verse 23 says, and when an inquiry was made into the matter, it was confirmed. What was confirmed? And both were hanged on gallows, and it was written in the book of the Chronicles in the presence of the king. What was written? Ni nini iliandikwa? Ya kwamba huyu Mordekai, mtu wangu, Mordekai amesaidia mfalme asiuawe. Jump to chapter 3 verse 1. Hii ni kusaidia mtu for free. Soma hapo. Simusome ni hiyo. Stop there. Nyinyi mko karibu na university. Kwa hivyo kizungu isiwachenge. After what? Which things? We. Tumetoka chapter 2. Sasa inasema after this an inquiry imefanywa na kila na mavitabu imeandikwa. After hiyo vitu, After these things, ya kwamba Mordekai amefanya job na anapaswa kuinuliwa na anapaswa kupewa promotion, atolewe usoja, apewe cabinet minister. After these things, what happened? King Ahasuerus promoted who? Son of who? Son of who? Hammedatha the Agagite, and advanced him and set his seat above all the princes. Now, sasa we niangalie, nani amefanya kazi? We, nani amefanya kazi? Nani amekuwa promoted? Na mnacheza na hii vitu. Mfalme mwenye ameokolewa ameenda kuchukua mabarua ya promotion, badala ya kupromote mwenye amefanya kazi, anapromote mtu hajulikani ametoka wapi, na anaanza kuharass mwenye angekuwa promoted. Read the Bible. That's how he started threatening the Jews and writing letters to kill them. As you seek things in life, seek to be spiritual. Ukitafuta vitu kwa maisha, tafutanga kuwa mtu wa kiroho. Tafutanga kuwa mtu wa Mungu. Kuna nguvu zingine zinafanyanga kazi, zinaitwa nguvu za Kristo Yesu. Roho aliyemfufua, according to Romans, aliyemfufua kutoka kwa wafu. Huyo roho asipofanya kazi ndani yako, ndio utajua hii dunia iko na mambo nyingi. Very few people will teach the things that your pastor teaches you here and the ones I'm teaching you this morning. Kuna pastor huko Machakos alisikia nikifunza hii mambo, mimi na pastor mwingine tunafunza hii mambo. Akaenda akaanzisha series, ukweli, akaenda akaanzisha series. Sitazungumza ni kanisa gani kwa sababu niliona hapo. Na hiyo haina maana sana. Akaenda akaanzisha series ya mambo ya hii unasikia na nguza nguza. By the way, vitu za hii unasikia na nguza nguza, si ya kunguzwa na kila mtu. Natembea mahali pabaya, lakini hakuna kitu mnaweza fanya. Sio nyinyi, ni wao. Mimi najua. Si akaenda akaanzisha series. Pastor, nitakuambia ni wapi. Tukimaliza nikumbushe. Akaanzisha series. Alimaliza, alifanya ya kwanza introduction. Na unajua ametoka theological school, ako na English, ako na Greek, ako na nini. Alimaliza introduction. Akienda nyumbani, alichapwa mawe. Mawe na vitu haoni. Anaulizwa pastor, na hata wenye wanamchapa wanamuita pastor. Hiyo vitu umeanza kufunza watu ni nini? Kaa jiwe, kaa jiwe. Pastor ndio huyo anakimbia. Akafika nyumbani. Kufika nyumbani ameshtuka. Akaenda kulala. Akaenda kulala. Kitanda ikainuliwa, ikawekwa katikati ya mbinguni na hapa. Ikiwa hapo, akaulizwa utaendelea? Utaendelea na series? Exposing whatever you are, utaendelea? Mtu wa Mungu akaangalia hivi mahali ako na mahali ametoka. Na ajui akipitishwa hapo atapelekwa wapi. Akamwambia tuheshimiane, tuachiane hapo. Hapo ndio mtu anakuja anasema achanengi na hao vijana wanaofunza hiyo vitu. Sikiza. Listen. Hata hiyo sitakushuhudia. That one is dangerous. Chana hiyo. Asante Roho Mtakatifu. Mimi nakuendelea kukuambia hiyo yoke ni nini. Nakuambia ni barrier. Na watu wengi they have been hindered because there is a yoke. Wacha nikuambia hakuna mtu hataki kuinuka kwa hii maisha, usidanganywe. Nani hataki kuwa tajiri? Nani hataki kupata pesa? Nani hataki kuolewa na kuoa? Nani? Nani? Lakini kuna barrier. Nilikuwa nahubiri na naombea watu kwa kanisa ya rafiki yangu. Na ni rafiki yake, hata yeye najua hivyo. Ninaombea watu wamesimama hivi, nikafika kwa msichana. Nikafika kwa msichana. Msichana tu mdogo. Kufika kwake hivi, nimemwekelea mikono.
Nikaona naombea kashushu. Nikafungua macho. Nikakuta ni msichana mrembo mdogo ina mid 20s. Nikafunga macho, nikaona kashushu. Hey. Nikashangaa hii ni nini? Nikaanza kuomba, Mungu akanipatia scripture. Iko Isaiah 25. Kaanza kuomba na hiyo scripture. Nikasema whatever veil, anything, I tear it, I destroy it. Nikipita kwa huyu mwingine, nikasikia hapana, wacha niongeleshe huyu msichana. Nikamuuliza, excuse me, what has been happening in your life? Akaniambia, man of God, nimekuwa nikipata watu wa kunioa. Na mtu ananiomba urafiki na tunaanza urafiki. Ikianza tu hivi, within months, hata hatujakosana, hatujakutana, anaweza hata enda abadilishe laini na ameachana na mimi kabisa, na hiyo imeisha. Hata anaweza ama kanisa aende kanisa ingine. Nikaelewa, oh, kumbe wanaanzanga wakideal na msichana mdogo, lakini wakiendelea wanagundua wanadeal na nyanya. Do you know, as I speak here, she is married with 2 babies. The next one mwenye alikuja alimuoa, maana hiyo kitu iliondoka. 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 Kuna vitu mingi sana. Niliombea kasichana. Ninakauliza ni nini? Na ndio nakuambia hii mambo ya usherati na ngono, na nilitaja hapa na nitaitaja tena na nitairudia. Usherati ya furaha iliisha. Kile kinaendelea saa hii ni biashara. Wewe unafikiri ni usherati. Na najua unasema wewe hujui ni kanisa ya kuokoka na tumeokoka na tumempenda Yesu. Hiyo ni nini unahubiria hapa? Nimesema usherati ya raha iliisha. Ile inaendelea ni biashara. Msichana akakuja kwangu. Nikamuuliza nini? Akaniambia nilienda university. Nimekaa miaka zaidi ya 10 siajiriwi. Nikamuuliza kulifanyika nini? Tukaenda hivi, tukaenda hivi. Tukaenda hivi. Akaniambia ilifanyika na huyu. Ninajua watu wakubwa. Nikamuuliza hii jina umetaja si ni nani mwenye ako ofisi jamaa anaenda juu. Kasichana akaja waipata kazi. Nikakamwambia wacha tuombe. Nikakauliza na ni nini hii? Mbona interview yako iko na shida? Akaniambia pastor, hicho kitu umeanza kuunguza sijawahi ambia mtu. Nikamuuliza, nikamwambia niambie. Akaniambia interviews nimeitiwa kwa maisha, lakini the eve, usiku wa kwenda hiyo interview, uanga naota. Naweza ona napitia mahali alafu nione kitu ama nishituliwe. Man of God, nasikianga woga. And the only way hiyo woga iishe ni body yangu, is my body reacting in a way, is like as though I was having a sexual intercourse with a man. So I just feel that something has happened to me and I'm relieved. Akaniambia nimepitia hiyo njia mpaka nimekuja kugundua nikiota hiyo ndoto hata hakuna haja ya kwenda, nimeshaanguka. Kamwambia let's pray. In the name of the Lord Jesus Christ. I mentioned that name, man by name, because I know him. I said, in the name of Jesus, the virtues, the strength, the wisdom, the knowledge, the abilities, that so and so you took from this girl. I lay a demand in the spirit. Let them be restored to her. In the name of Jesus Christ, Son of the living God. Believe you me, within a month, she was called for an interview. She passed. She was employed. Wait a minute. The office where she went to work, where she was posted, guess what? She found the man is her boss. When the man saw her, and he wasn't aware because the interviews were done elsewhere.
He called her to the office. Closed the door. And he wanted to do it again. He knew he had lost what he had done to that girl over 10 years ago had been reversed. And now he wants to, do you know, as I speak here, and I know the man, do you know he was demoted? Naenda hapa, tunaendelea kuambia wasichana, kaa, ukikaa ukingojea Mungu na ukae utakatifu, unafungua macho hapa hapa tu kama ya panya imetoka kwa guard. Sana vile hata mbia leo mangekuni. Tunakusaidia, unasikia wewe ni mjuaji. Kumbe wewe ndio unainua biashara za watu. Kumbe wewe ndio unainua watu in their political. Na wewe hujui. Unakuwa entertained na kuku hata si ya kienyeji. Hii ya kujitengenezea. Unaikula hivi. Unakula mpaka na mifupa, unajisahau. Unaona watu wamejaa huku. Walijiuza, ni mandebe, watu ni ma empty, ni watu empty, vitu empty inatembea kwa streets. I know these preachings are not popular in church. They are not. But one way you work, unaamka, unaanza kuuliza nini iliendelea. Iliendelea hivyo. Hakuna michezo. Ni nira uliwekwa. Ninaongea juu ya mafuta, maana hiyo mafuta nitaiachilia hapa na kuna nira zitavunjika hapa. Na kuanzia saa hii, we Asha, simama. Kuanzia saa hii sasa, hakuna mtu anaruhusiwa kutoka hapo. Maana kikiumana saa hii vile kinataka kuumana, kuna watu wanayepanga mikutano. I'm not threatening. I know. Unaona mtu anaona vile kimeumana, vile inakaa, anachukua handbag, uendi mahali. Huyu mundu tuuthasia cha vinya. Leo tutakufungua cha lazima. Umeepa wahubiri, uwezi epa huyu. Mimi siepangwi, nitakufungua cha lazima. Yes. Kama unapiga simu, piga simu useme nimeshikwa leo. Nimeingia kwa kanisa na nimepatikana. Hakutokwi, hakuendwi na nimeambiwa ndakaa hapa, nafunguliwa. Tuwezi kaa na wewe hivi. Wewe ndio ulizaliwa kwenu ukue family deliverer. Mtu unakuja huku unakuja kucheza cheza hapa. Mama yako aliuza ng'ombe, umesahau hiyo ng'ombe, umefanya unaishi maisha kama ya ng'ombe ingine. Yaani wewe haiwezekani. Haiwezekani. Lazima uchukulie hii maisha serious. Na uache kujitupa tupa hivi. Na wewe leo utafunguliwa. Na ile vitu inakushikanga na inakukalisha hivyo. Leo ni mimi na hizo. Yes. Wiza ndando haya wakulume. Chezo ya kuchezea ubiri. Chezea nani? Nini hiyo? Mimi hakuna kitu unanishtua. Kuna kitu ya kunishtua. Kuna kitu sijaona. Hata juzi miezi 2 imepita. Nimeingia mahali hivi nikakuta kasichana. Ukweli mbele ya Mungu mimi. Ingia hivi nikakuta kasichana. Kakatoa suruali ya maruni kakatupa. Nikamwambia msichana, hizi ngemu ya sicha zangu na huyu. Vaa suruali yako. Yeah. Yeah. Hiyo sio ndoto, live live. Live live. Yeah. Live live. Kakaambia wacha michezo. Nyinyi ndio mnaongeshanga wahubiri. Vaa sheitani. Pepo chafu. Vaa. Utavaa ama utavaa? Vaa. Yes. Utavaa. Yeah. Chana michezo. Chana michezo. Usiuze urithi wako. Usiuze. Na hii dunia imejaa watu wa kununua. Kama we ni kijana hujui, utaiuza, utaipeana, utaipeana, utaipeana. Sio wewe.
Wewe siwezi sema utaipeana, wewe huwezi peana. Nikukaribia hivi na upeana, haiwezi. Huwezi vaa hii kofia inakaa ile ya Raila na upeane. Yes. Semeni watu wa kupeana sio kama wewe. Hiyo unauliza huyu kijana anahubiri nini? Nahubiri ile vitu najua. Nahubiri. Nikiwa hapa nimeomba na kijana ako US in the one of the best schools, the third from ile mnaisikianga, the third in the world, the third, and I'm not exaggerating. I prayed with him here. He went to the US. I prayed for him. Alienda hiyo university. Alienda hiyo university. Akafanya mtihani. I'm not lying. Hata nikiwa hapa juzi nimeomba na yeye. Alifanya mtihani, alienda university. Hao watu hawajawahi ona mtu bright kama huyo. Akawekwa kwa billboard. US billboards is on YouTube and everywhere. Akawekwa billboards. Brilliant, sharp guy. Listen to me. Akanyemelewa na kasichana kamusudanisi. Kakamnyemelea. Mpaka siku moja ananiambia hivi, amekaa kwa ofisi yangu hapa Kenya. Mpaka kakamnyemelea, ajui alipewa pombe na namna gani na wasichana. Kakalala na yeye. Msichana akashuti hivi. Huyo kijana tumemchukua hapa JKIA akiwa hata viatu akili amekaa zote, anakaa mwendo wazimu. Mleta letwa mpaka kwa ofisi yangu. Nikawa naongea hii, anaongea ajisikii, ajielewe. Nikasema nileteni mafuta. Kaletewa mafuta. Nikasema utafunguka leo. Nikamuombea maombi pa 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 pa. Mungu akaanza kunifunulia. Nikamwambia kijana, sikiza. Mungu ananifunulia. Ni msichana ulilala na yeye. Sikuulizi ulilala na yeye ama ukulala. Nakuuliza ni kweli ama si kweli. Sikumwangalii. Wacha kukaa kukimbia. Kamuuliza ni kweli si kweli? Akaniambia ni kweli. Nikamwambia niambie vile iliendelea. Akaniletea hiyo story. Kamwambia utafunguliwa na utarudi Amerika. Utarudi kwa jina la Yesu Kristo. Unarudi ukamalize. Wazazi wake hawaamini, hakuna mtu anaamini. Hakuna mtu anaamini huyo mtu. Tukaomba, tukaamini. Nikamuuliza iko wapi passport? Akaniambia hata ilipotelea huko, sina. Kainua simu, nikapiga simu mahali. Akasema kuna mtu natuma peni ye passport. Kaambiwa hapana, mashine imeharibika na vitabu hakuna. Lakini kwa sababu ni wewe, mtume. Kwa neema nikamtuma. Kaenda leo, kesho passport ikatoka. Saa hii naongea ako US. Lakini kabla hajaenda nikamuita kwa ofisi. Nikamwambia uende ufunge zipu. Si ulielewa wasichana? Sio hivyo unafikiri? Akaniambia boso usiongee. I know better. Dunia imebadilika. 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 Bwana Yesu asifiwe. Unapoona wasichana wakienda vifua nje. Vifua nje. Nilienda South Africa. Mmoja akaniletea maji ya kunywa. Alitembea kukuja mbele, nikafikiri anakuja kuokoka. Kuangalia nikaona ni yeye amebeba maji ya mhubiri. Akainama kuniwekea hivi, anakaa kama ananionyesha. Nikaangalia nikaona hii hapa kuna shida. Hapa kuna nini? Lakini mwisho aliokoka. Sema imeni. Sijui kama tunaelewana. Imagine hapa nasaidia kizazi. Saidia kizazi. Unaweza uliza huyu mtu ana points nyingi nani?
Mimi katika wale wahubiri hawana points. Mimi mnaweza niweka hiyo category. Kweli? Kwani kuna shetani gani? Nani hapa amesoma soma kizungu kidogo? Kusema kwani wewe ujiamini? Hana uliza mtu amesoma unakaa. Kuja. Hii unaona nini? Na hii si vitu ya internet. Angalia. Hii sermon imepreparewa na nani? Ndio usome hapo.
The anointing that breaks the yoke.
The what?
The anointing that by Reverend Titus Kiange.
Prepared by who? We, ona. Tumesoma mstari moja. Hii yote ni mistari, unaona? Hii ndio nilikuwa naeleza. Alafu mtu anafikiri eti ni content sina. Na, Angalia we umesema umesoma. Angalia hiyo vitu kama imeandikwa na mtu hakuenda shule. Alafu mtu anakaa hapa kanahubiri aje? Hakana content. Kanashindia kitu moja. Kanaongea hiyo, lazima kaongee hiyo. Naongea hiyo maana ndio inakukula. Ilikula mama yako, ikakula sister yako, ikakula auntie yako. Siwezi kumbali ikukule. Kuhubiri hapa si ya kuja kuonyesha nimesoma mpaka wapi. Kusoma tulisoma. Na nilisema hatukupitia shule, tulienda shule. Lakini hiyo haisaidii. Tumekutana na wasomi. Nani? Mimi si nimeombea daktari. A medical doctor, Makerere. Amesomea huko. Amekuja kwa ofisi yangu. Hana viatu. Kwao ni hapo Mua. Hana viatu. Ndei yatu, daktari muima, natiwa ng'ombe. Ya? Sasa hii nini mnakaa hapa mnaniambia? Nini mimi sijaona? Mimi hii Lavington hii. Lavington. Nimeenda kuombea mtu. Analala kwa Mercedes S-Class. Nyumba iko marumu sijui ngapi. Hawezi ingia. Nyumba hawezi lala kwa nyumba yake. Tajiri mkubwa hii Kenya. Unaniambia nini? Masomo iko, ukiingia kwake mandigiri, makichwa ikiwa na vitu inaenda pande hii na pande hii. Lakini haitoi pepo. Kaya makaya, mazuka magaya. Kuria mazika. Wewe unaongea nini? Tunasema hawa hubiri kama huyu wa leo. Unaona hakuwa prepared nani? Nilikuwa prepared. Huyo akitoka arudishwe. Mpe dada atoke na yeye na arudi na yeye. Kuna mtu anaenda nyumbani saa hii. Wacha hii kukaa hivi tutungojea saa 8. Hiyo ya saa 8 ni wewe unajua ya saa 8. Mimi najua hii. Endelea kushika hizo. Na uendelee kusoma. Unaweza kuwa na endelea kusoma tu. Sasa kuwa na point ya kukusaidia hapo. Endelea tu kusoma. Unaweza pata point tu hapo katikati ya kukusaidia. Maandiko iko. Hakuna kitu kibaya kama kifungo. Mimi najua chenye naongea. Mimi nimeona watu wa Mungu. Mimi Mungu tu kwa neema yake amenisaidia. Nimeona, nime interact tu na watu hivi hivi. Mimi najua hakuna kitu kibaya kama kuishi hii maisha, na kuna manira juu ya maisha. Unaona mtu ni huyu, familia iko sawa, masomo iko, kila kitu, maumbile, lakini maisha ilishindikana. Weka mstari hapo, tusome hiyo. Uko wapi mwenye mstari hapa? Anakanga wapi? Imekuwa ni wewe hii muda yote. Sema haleluya. Hebu weka hapo Leviticus 26. Hebu weka hapo. Umeiona Leviticus? Kuna 26 Leviticus. Weka hapo. Hata hizi notes achana nazo kidogo. Asante dada kwa kurudi. Umeona 26? Hebu weka verse 13. Hebu weka 13 tuone vile inasema. Endelea tu kusoma hapo. Endelea kusoma. Kila mtu asome hiyo maandiko. That you should not be what? Read more. Kumbe mtu akiwa na nira, Pastor Musa Mutua. Kumbe mtu akiwa na nira kwa maisha, Pastor Mutua. Kumbe hata mumfanyie nini, aki atatembeanga hivi. Anaweza lipa pesa nyingi, lakini uchumi wake, maisha yake, uchumi wake Unashangaanga huyu mtu na ile ofisi anafanya tunaijua, lakini hakuna wakati utasikia akisema ako na pesa. Uchumi wake uliinamishwa hivi, ukawekwa nini? Ukawekwa nira. Watoto wake waliwekwa nira. Ndoa iko kwa nira. Hawezi tembea huku amenyooka. Mungu akasema, nilivunja hiyo nira so that you may walk upright. And I came here to announce to somebody in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God, whatever they put on your neck, whatever they laid over your life, whatever they placed over your marriage, whatever they placed over your education is going to be broken today in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God. You shall enjoy your sweat. You shall enjoy your education. You shall enjoy life in the mighty name of the Lord Jesus Christ, Son of the living God. Whatever yoke that they brought over your life, today is that day you have been waiting for. Saa ya kanisa imeisha. Tumeingia overtime. Na usinishitue. Hata we mahali unaajiriwa, uanga kazi ikikuwa nyingi, time inaextendiwa. Wacha kuniangalilia saa hapa. Simalize. Simalize twende. Huko mnaendanga. Hautaenda leo. Utaenda kama umefunguliwa. Utaenda umenyooka. Utaenda. Mimi najua inafanyika leo. Utaenda ume. Ai tu utambuke ba. Hapa ndio tutakunyoshia leo. Hicho waliwekelea. Ati akili yako ukianza kusoma ni kulala tu. Kusinzia. Kila sione buku meba makambi olani. Ni masalukelia bao yu. Sio ni ya Yesu. Unafikiri naongea vitu sijui? Mimi nikisimama mbele ya watu wangalafuniwa vitu tofauti tofauti. Ndio hiyo mnasikia nikiongea. Yaani kitu inakukotasa tu kusoma. Kitu inakuja inakufinyiria usiku. Kuanzia leo ndio tunaifinyiria. Hiyo inakufinyirianga. Kuanzia leo. Kama vile nimetuma na Mungu Joro. Kuanzia leo chenye kinakufinyanga, chenye kinakufinyirianga, hicho tutakifinyiria. Tutakifinyiria takalaga sababu kalaga mundu. Tutakifinyiria. Hiyo vile unasema, lakini zina wahubiri wengi tu wamewahi niambia hivyo. Na wananiombeanga naenda tu kwanza ndio nafinyiriwa zaidi. Haki hata asiombe. Nani? Unaomba? Hii kitu itavunjika. Hiyo nira itavunjika. Inawezekanaje? Unasoma, unashika, unashika, unashika until the day umewekewa mtihani. Ujui akili inaendanga wapi? Huyo mwenye anakuprogram nyingi ndiye tutamuprogram. Umunde mautia mama nakuya ume na ume ona moto imatunga factory setting. Ya. Nyendi thirete ni anye. Nye ndiko athacha athinda kautwa. Kingu kwatha ni ngutwa oyu. Etela wivi. Hakuna kitu inanishtua. Mimi sitakangi kuona watu wakifinyiliwa. Unafinyiliwa kwa nini? Una dhambi, una sheitani, unakaa vizuri. Lakini unakaa maisha ya kufinyiliwa. Pesa haiwezi tulia kwa mfuko. Ikiingia lazima kamutu kakue kagonjwa mahali ndio utume. Yaani ni kama kuna kimonitoring spirit kinaonanga ukipata pesa. Ukipata tu lazima kuingie simu fani. Naongea juu ya mtu amekaa pale katikati. Na anajua ni yeye. Hiyo point anajua haja. Si umeona hata vile amefungua mdomo. Na hiyo kufungua mdomo umeshafunguliwa. Kisha yako ilitoka hivyo. Sasa hizo notes umeona tutasoma ama tuachane nazo?
Kuna kapointi kamoja umeona tuwasomee hiyo. Hiyo ndio umeona tuwasomee hiyo. Hiyo ndio umeongozwa nayo na Roho. Hii Hebrew, Revelation, Isaiah, hiyo umeona hiyo. Aka ndio umeconcentrate. Waweke yako.
Genesis 27:40.
Na ufunge hii na uweke pale. Hata imeandikwa kwa Bible. Na wakati Yesu alimaliza kusoma, alipea mmoja wao wa watu wa hiyo kanisa. Si wewe ni wa hii kanisa? Si hata mimi nimemaliza kusoma, enda uweke pale. Hata hiyo yote ni maandiko. Someni hapo. When you become restless, that you shall break his yoke from your neck. Siku ile utachokeshwa na mshahara kidogo. Siku ile utachokeshwa na nyumba kidogo. Siku ile utachokeshwa na kusafiri na nduthi. Mwambie mwenzako kitu hapa ni kuchoka. Mwambie ni kuchoka. Yaani usikie umechoka. Yaani nimechoka na hii maisha. Hii maisha ya kukopa. Hii maisha ya kukopa kopa. Nimekopa M-Shwari, nimekopa Tala, nimekopa Platinum, mahali pengine wapi mnakopa? Sama yote. Umepulisa, umebranch, umekopa mpaka umejiita hustler. Siku ile utachokesha. Siku ile utachoka. Siku moja nilichoka, sikiza hii. Nilikuwa nahubiri kanisa, nimetoka kanisa ile kubwa, nimekuja ingine, tumeanzisha mahali wamekuja kuhubiri. Nahubiri na watu hawakuji. Nahubiri watu hawakuji. Na vile niko na mafuta nyingi. Nimetoka kanisa ya 4000 nimeacha, nimeanzisha ingine, hata watu wawili hawakuji. Siku moja naombea hapo kwa msitu, hapo kwa Mutula, the late Mutula Kilonzo. Naombea hapo kwa msitu. Mimi sitaki kusema ni Mungu alinifunulia. Sio kama ni mawazo ama ni ufunuo, mimi sijui. Lakini kitu ikanikujia nikajiuliza, yaani mimi na hii mafuta na wito na kufunga, hata saa hii niko kwa msitu nikiomba. Na hakuna mtu anakuja kunisikiza. Lakini kule Catholic Machakos imejaa. Wanapaka mpaka wanapaka nje ya banki zote ndio waingie misa. Na sijui kama father wao anafunga. Sijui kama anakaa kwa msitu akiomba. Wapendwa, nikasikia hiyo hali imenichokesha. From Machakos Junction to Machakos Town is exactly 17 kilometers. Nilitoka kwa huo msitu, nikaenda nikaingia matatu ile nilikuta stage. Nilikuwa tukifika mahali kunaitwa Kidhini, nasikia hiyo matatu inaenda polepole. Yaani nashangaa hii matatu tusiharakishe. Na unajua Machakos County, not Machakos Town, Machakos Town, kila kitu chote kinatoa pumzi, kinanijua. Nilienda nikatoka the old Naivas, mahali kuna old Naivas. Nilishuka hiyo matatu. Ya, sema Kiange kukimbia. Nilikimbia kama mwenda wazimu. Nikaenda kuingia hiyo kanisa ya Catholic. Ya, na ni mchana saa 6, saa 7. Nikaingia, na unajua ni kubwa. Ile imejengwa hivi. Ni kubwa. Sema kuomba. Niliingia kwa hiyo kanisa. Ninaomba roka takazoka kula pakota, nawekelea viti mikono, nasema kwa jina la Yesu, muokoke, muokoke mkikuja kwa kanisa yangu, muokoke, muokoke, raka zaka zaka hekaja magato, muokoke, ninawaokokesha, ninawajaza Roho Mtakatifu, mkoye turabababalabaga. Hey. Nilikimbia hiyo kanisa kama 15-20 minutes hivi. Hata tule tumutu tulikuwa tunaomba hizo maombi ya pole pole. Tuko huko chini ya viti ya Kemba, tukainuanga vichwa. Tukafikiri mwenda wazimu imeingia. Lakini wengine wananijua, wanaangalia wanasema sio ni Kiange.
Wanafikiri kichwa zima. Nilipomaliza kutangaza hiyo na kikimbia, nikaenda nikisema imetimia, imefanyika, wameokoka, wamehama. We, wacha nikuambie, saa hii ukikuja kwa kanisa yetu na uulize ni watu wangapi walikuwa wanashiriki kule na wakaokoka na wakajazwa Roho, ndio utajua Mungu usikianga maombi. You are being frustrated by your situation because you have never gotten tired over it. But today is the day that you are going to overcome. Huyu mzee aliambia kijana, ndugu yako atakutawala. Kufikia ile siku utasikia umechoka. Umechoka na kutawaliwa. Umechoka na ufukara. Umechoka na ujinga. Umechoka na magonjwa. Umechoka. Yaani watu wakiingia kwako wanaangalia wall unit inakaa kama kwako ni pharmacy. Yaani wewe unaweza kupeana prescription. Sababu kwako kila siku kuna mtu anaumwa na mahali. Hata siku hizi uendangi hospitali. Ni wewe unaenda, hata ukiingia chemist hivi unajua dawa na jina na mwaka na country of origin. Hiyo inaisha. Ni mimi nasema katika jina la Yesu. Inaisha. Hauwezi kaa maisha ya kufinyiliwa. Hiyo tumalize leo. Wangapi wanasema kuna kahali kamekuchokesha? Yaani unaangalia hivi unaona kuna kakitu kamenikaa mbaya. Kuna wewe sikwambii uinue mkono, wewe mwenyewe angalia maisha yako. Mimi nikutumwa na Mungu, nilitumwa hapa. Wewe angalia maisha yako. Na unajua kuna wale watu mnangojeanga ndio watu wainue mikono ndio ukuwe encouraged. Hao watu ndio wapatangi miujiza. Lakini yule mtu anaangalia anaona yenyewe. Enyewe. Hii. Yaani naye iwe tuithacha mbemba na nzele. Ona kwa no inyombwa kwisa uthacha mbemba na nzele. Kivathukanio nundu. Ithe akwa athakacia mbemba na nzele atesi uboya. Na atena ndigiri nyeini zi uboya. Na nina ndigiri indundu ngona maisha makwa maende. Aki mwana katebe kike kindu. Panga athacha mbemba na nzele. No wasia no bongo. Ithe akwa ndathacha mkuu akathacha na akwa ngathacha. Ubongo sietwa ni ya Yesu. Si ukatae. Ya mimi nilipooa mke wangu ultimatum ya kwanza after harusi, hata kabla hatujaenda honeymoon, nilimwambia tukirudi hakikisha 24/7 kwangu kwa fridge na kila mahali, hata kama nimefunga 40 days kuna chapati ready. Maana ya shetani za huko kwa vile nchi zetu chapati haionekani. Nilijishinda hizo mashetani. Nimwambia wekanga chapati hapo, hata kama hakuna mtu wa kukula. Hata saa hii ukienda utaikuta. Sikange hapo, hiyo shetani nataka kushinda namna hiyo. Hiyo nira nilivunja physical katika jina la Yesu. Hani unakaa unachokeka, unachoka na hali, unachoka. Msichana unauliza, mama yako aliolewa akiibiwa na hao wanyama wa msituni. Kazini yako, andi yako, kwenu hakujawahi pigwa ngari ya harusi. Kwenu hakujawahi ingia oni eti mtu anaolewa mchana. Mtwao tuko mwinewe ingili. Yani nini shetani, pepo chafu. Yani lazima upelekwe utolewe kwenu. Wale wanakuimbia ni mbwa wa jirani. Hu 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 hu. Ni wewe unaenda. Hu. Ni wewe unaenda. Hu. Ndio unaona mkaenda Facebook mkaandika kameenda, imeenda. Kwa sababu ya vile umeenda. Siuamue. Siuamue. I will change the history ya kwetu. Nitatolewa kwetu mchana kila mtu akiona. Hata pepo zikiona nitatolewa mchana. Hata kama ikoje nitatolewa mchana. Watanipigia oni. Yeah? Watamwaga leso nipite juu. Siuamue. Si uchoke na hiyo hali yenu. Makazinzi wako wote wanazaanga huku. Si unakumbuka yule wa mwisho alizaa mtoto watatu. Na wote watatu, wa kwanza alikuwa wa Mkamba, wa pili Mjaluo, wa tatu hata ni Msomali. Hiyo ni njia gani mnapita? Si uamue hii historia ya kwetu hii. Huku kwetu huku ninabadilisha hii kitu. Na ibadilishwe na kitu kingine. Inabadilishwa na kujua Yesu.
Na kuamua hii inavunja. Mimi nabadilisha historia kwetu. Wewe unaweza badilisha. Unaweza badilisha hiyo historia. Hiyo eti kwenu hakuna mtu amewahi oa na harusi. Hata kukiwa kwa harusi kasichana tayari kako na mimba. Harusi mwezi wa 4. Mtoto amekuja mwezi wa 7. Mpaka unashangaa. Kwani huyu msichana ni sungura ama ni mtu? Ni vitu haikubaliani. Si ukatae. Si ukatae. Hakuna mtu atakuja kubadilisha kwenu. Ni wewe na Yesu, wewe na Yesu. Wewe na Yesu mnaweza badilisha hiyo historia. Hii? Kukatwana na losi mundu ni ukwenda kwe. Ruthio twane na losi uloko kwakwe. Matunoisie. Ametusumbua. Hiyo ni point nimeweka kwa sababu yule msichana anakaa ni kama ni Mkamba. Ni Mkamba? Lakini kama umewekwa kitu hapa katika ulimwengu wa kiroho, hata ujaribu aje. Mimi nimeona watu wakijaribu. Juhudi za mwanadamu najua mahali zinafika. Ndio ninakuonyesha an excellent way. There is a way. Jesus is that way. You can be free. Lakini choka. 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 Mwambie wenzako choka. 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 Choka na hii kitu hii. Kitu hii. Yaani shida inakaa ni kama inakamulianga kwenu. Si uchoke leo. Mimi nakuhubiria mpaka usikie. Yaani usikie yenyewe. See, I can change this thing. Si kwetu, kwani nimekaaje? Kwani kwetu kukoje? Hii maisha yangu kwa nini? Na nataka uingiwe na hiyo mori. Hiyo ndio inavunjanga hii kitu. Nani anataka kuombewa? Hiyo ile kitu ya kujipangusa uso iko. Nimemaliza. Nimemaliza. Lakini kuanzia leo hapa kuna mtu maisha yake hayatawahi kuwa hivyo tena. Tukikutana Dubai airport, nikumbuke. Usiningino, nisalimie. Niambie Apostle nilikuona Njoro. Maana unaenda kile kimekufunga wewe, huwezi zaliwa kwa kijiji na uishie kwa kijiji. Wakienda kukuuliza kwa ndoto, nani alisema itawezekana? Waambie ni Apostle alikuja kanisani. Walizima wengine, wewe utazima. Nipatie Acts of Apostles 10:38. Our God anointed Jesus of Nazareth with Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who are oppressed by the devil, for God was with him. I want you to know God is with us here. And those who have been oppressed by demons and powers of darkness, the same way Jesus delivered them, thou shalt be delivered. Your mind will be delivered. Your will. Your will. Your will. Whatever comes to defile you at night, last night was the last night. You will never be taken advantage again, even in your dreams, in the mighty name of Jesus Christ. No one is allowed from today to touch your body in the dream. In the mighty name of Jesus, you shall never again be abused in your dreams. You shall never again be defiled in the name of Jesus, you are not a sex object. You are a child of God. I know what I'm talking about. I want to pray with a few people. Not many. A few. You are saying, I am seeing a certain barrier, a certain limitation over my life. Pastor Mutua, some of the things we are dealing with